أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Ndugu Waislam, bado Mwenyezi Mungu amestrike pale pale panapozungumziwa habari ya yaumul qiyama. Ikiwa suratul muqarraratu al-yawma ladaina hiya suratul infitar, sura hii tualiju mas'alata al-qiyama kasabiqatiha, ni sura ambayo inaeleza habari ya siku ya kiyama kama sura nyingine tulizozisoma huko nyuma. Na labda mtu atauliza swali, limadha takarrara dhikru yaumi alqiyama, mbona tumezungumzia sana habari za kiyama katika juzu hii, juzu amma, kuanzia suratul Qari'a mpaka suratul Zilzala, tukaja katika suratul Inshiqaq, suratul Buruj. Hizi ni sura zote tulitaja ndani yake akhbarul qiyama, na bado Mwenyezi Mungu anatuongeza sura nyingine. Limadha mawdu'u alqiyamati bidhat, mbona yanakaririwa maudhui haya ya siku ya kiyama? Jawabu la suala hili, yeyote anayejua kwamba hakuna dawamu ya dunia ambayo yeye anaishi, hakuna kudumu, lazima atafanya kazi kwa ajili ya kule atakakokwenda baada ya kuondoka duniani. Yeyote anayeambiwa kwamba hii dunia ambayo wewe unaishi juu yake, la khuluda li ahadin, hakuna yeyote atakayekaa milele hapa, kwa sababu baada dunia qiyamatun, baada ya huu ulimwengu kuna kiyama. Kwa hiyo wewe fanya kazi kwa ajili ya kiyama kinachokuwa kiko karibu na wewe. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alkais, alokuwa na akili timamu, huwa man dana nafsahu, ni mtu aloidhalilisha nafsi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila lima ba'da almaut, kisha akafanya kazi kwa ajili ya atakachofaidisha nafsi yake baada ya kuondoka hapa ulimwenguni. Kwa hiyo kiyama kinatajwa mara kwa mara ili binadamu asiwe na tamaa ya kuishi milele na asiwe na uhakika kwamba yeye ataishi mpaka ulimwengu utakapokuwa hauna mwisho. La, ajue kwamba kuna mwisho na ataondoka, na akiondoka hapa kuna sehemu anakwenda kuishi, na atakwenda kuishi sehemu ambayo kaijenga yeye mwenyewe kwa amali zake njema. Ndio maana Qur'ani mara nyingi inaozungumzia habari za kiyama. Hizi zote ni habari zinakuambia wewe binadamu, jiandae kabla hujajiandaa, jiandae kama hujajiandaa na safari hii ndefu ya kiyama. Walqiyamatu tanqasimu ila qismain, na zaid kiyama kinagawanyika katika sehemu mbili, alqiyamatu sughra walqiyamatu lkubra. Vyama viko viwili Waislamu, kuna kiama kidogo na kuna kiama kikubwa.
Sasa ni kipi kiama kidogo na ni kipi kiama kikubwa? Alqiyamatu sughra hiya mautu linsan, kiama kidogo ni kifo cha mwanadamu. Idha mata linsanu faqad qamat qiyamatu, mwanadamu pale anapokufa kiama chake kidogo kishasimama, hasubiri tena kiama isipokuwa kiama kikubwa. Lakini sisi tulokuwa hai kuna viama viwili mbele yetu vinatusubiri, alqiyamatu sughra walqiyamatu lkubra. Mautu linsan, kifo cha mwanadamu ndo kiama kidogo, na kiama kikubwa ndo hiki tunachokizungumzia katika sura Al-Infitar. Kwa hiyo basi takriri ya siku ya kiyama imezidishwa mara kwa mara, kwa sababu mtu atakapopata habari kwamba baada ya yeye kuishi kuna ulimwengu mwingine, kama ana akili timamu atafikiria sasa ulimwengu huo tutakwenda kuishi vipi? Itabidi aiulize Qur'an, na Qur'ani akiiuliza itampa jibu kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Maisha ya ulimwengu mwingine mpya utakwenda kuwa mzuri kama ulifanya mazuri, na utakuwa mbaya kama ulifanya mabaya vile vile. Kwa hiyo leo tuko katika Suratul Infitar. Mwenyezi Mungu anasema nini katika mwanzo wa sura hii? Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Kuna gharatani, kuna mambo mawili hapa, gharatu samawiya wa gharatu al-ardhiya, siku hiyo ya kiyama. Hapa Mwenyezi Mungu kataja operation mbili, ya duniani na ya hapa akhira. Operation ya mbinguni na ya duniani. Operation ya mbinguni, idha samau infatarat wa idha alkawakibu intatharat. Operation ya ardhini, wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat. Kataja mambo mawili aina mbalimbali, amaliyatu samawiya wa amaliyatu al-ardhiya. Tendo la kupasuka kwa mbingu na kupukutika kwa nyota ni tendo la juu, na tendo la bahari kukusanywa zote zikawa bahari moja, na makaburi kufufuliwa walokuwa ndani wakatoka nje ni tendo la ardhini. Haya yote yatakuwa siku hiyo, yaumul qiyama, siku ya kiyama kikubwa. Allah anasema idha samau infatarat, zamani mbingu zitakapochanwa. Mbingu zitakapochanwa. Ni zama gani hizo? Siku ya kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu kaiapia, anasema la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah bala qadirina ala an nusawwiya bananah bal yuridu al-insanu liyafjura amamahu yas'alu ayyana yawmul qiyamah فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. Ni siku ya kiyama hiyo Waislamu. La uqsimu biyaumi alqiyama, Allah anasema naapa kwa nguvu zangu zote na matendo yatakayokuwepo siku hiyo ya kiyama, na pia siku hiyo. Wallahu la yaqsimu illa bil'izam, Yani bi umuri alazima. Mwenyezi Mungu haapi na kitu kidogo. Akiapa na kitu Mwenyezi Mungu jua kitu kile kikubwa mno. Atakapoapa Mwenyezi Mungu na kitu, jua kitu kile ni kikubwa mno, kama kina vishindo vyake vikubwa. La uqsimu biyaumi alqiyama, na apa na siku ya kiyama, na apa kwa siku hiyo ya kiyama. Wala uqsimu binnafsi lawama, kisha kaacha siku ya kiyama kidogo, akaiapia nafsi yenye kujilaumu. Nafsi hii ni nafsi bora, ni nafsi ya mtu kama atafanya dhambi atajilaumu, kwa nini kafanya dhambi lile. Atarudi haraka haraka kwa Mola wake, amwambie ya Rab, nimeteleza, faghfirli, nimeteleza kufanya dhambi, nisamehe dhambi zangu, nailaumu nafsi yangu kwa kitendo nilichokifanya. Akarudi haraka haraka kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu anaiapia nafsi hii kwa kuwa ina adabu, baada ya kukosa na kufanya dhambi itajua kwamba yuko Rafi, yuko Ghafiru dhunub, itarudi na Mwenyezi Mungu anaisamehe dhambi zake. Sasa anaiapia na nafsi, lianna nufusa thalathatu, sababu nafsi ziko aina tatu. Nafsu lawama, hii ambayo Mwenyezi Mungu kaitaja katika Suratul Qiyama, nafsi yenye kujilaumu. Wa nafsu su, ay nafsu al-ammaratu bisu, iko nafsi nyingine kazi yake kuamrisha maovu na machafu tu, na hii nafsi imetajwa katika Suratu Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Katika Suratu Yusuf imetajwa nafsi hii, nafsi ya kuamrisha matendo machafu tu. Kila mtu akikaa anawaza leo afanye dhambi aina gani. Kila anapokaa anawaza leo kuna starehe ipi ambayo hajaifanya aifanye, au kila kikaa anawaza watu hawajaanzisha uchafu upi aanzishe yeye. Maanake nafsul ammaratu bisu. Na kuna nafsu inaitwa nafsul mutmainna, nafsi iliyotulia, nafsi bora kabisa. Na nafsi hii ndio itanadiwa siku ya kutoka kwake na siku ya kufa kwake. Allah aseme ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ij'alna mimman yahmiluna nafsan mutmainna. Ya Rabbi, atujalie tunabeba nafsul mutmainna katika nafsi zetu, iwe nafsul mutmainna yenye kutulia, itakaonadiwa kwamba irji'i ila rabbik, rudi kwa Mola wako ulikotoka, radiyatan, uwe umeradhika kabisa, mutmainna, umetulia kabisa, iwe ni sisi. Na mara nyingine mtu atauliza, sasa nafsi na roho kuna tofauti gani? Nafsi mara nyingine inatajwa kwamba ndiyo roho, na roho inatajwa mara nyingine kwamba ndiyo nafsi. Na nafsi imeitwa nafsi kwa sababu ya kule kutanafas, kutoa oxygen na carbon oxide zinapochanganyika, mtu akatoa akaingiza hewa safi na nyingine chafu akaitoa. Sasa ile operation hufanyika kwa kuwa ndani kuna roho. Sasa ikitoka roho, nafsi nayo haifanyi kazi, ile tanafus haitwi. Ndio mwanadamu kaitwa nafsi kwa sababu yeye anatoa na kuingiza pumzi. Sasa nafsi ni kalima mushtaqatun min at-tanaffus, kule kutoa na kuingiza pumzi ndio mtu kaitwa nafsi. Na hutoi wala kuingiza nafsi pumzi kama huna roho. Ukifa ndio umeshakufa. Kwa hiyo mara nyingine nafsi ndiyo roho na roho ndio nafsi, na mara nyingine zinatajwa separated things ambazo kwamba itategemea kwa kadhia itakayozungumziwa pale. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah, Mwenyezi Mungu anasema anadhani mwanadamu kwamba hatutoikusanya mifupa yake siku ya mwisho. Bala, sisi tunaweza kuikusanya zaidi ya mifupa. Qadirina, tuna uwezo sisi, yani Mwenyezi Mungu, ala an nusawiya banana, Mpaka kuiweka sawa mistari ya vidole vyake, japo mwenyewe kafa karne 10 zilizopita, lakini tukimfufua tunamrudisha na fingerprint zake zile zile, achilia mbali mifupa. Allah anamwambia bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu linsanu liyafjura amama. Lakini mwanadamu ana tabia ya kutaka kufanya machafu tu, awe alichokitanguliza kibaya tu, maovu tu. Qadirina ala an nusawiya banana, lakini mwanadamu anapenda kukadimisha maovu, hapendi kufanya ibada, hapendi kufanya mazuri. Lakini anauliza kila kukisha, yasal ayana yaumul qiyama, anauliza kwa maskhara, labda ikiingia katika nafsi yake kwamba ni mpingaji, hakuna kiyama, hakuna kitu chochote. Watu wanaishi, baadaye mtu anaondoka ulimwenguni kama kusafiri kwenda sehemu nyingine, hakuna kiyama, hakuna kwenda kusimamishwa mbele ya Mungu kuulizwa ulifanya nini. Ndio maana anasema lini basi kitatokea hicho kiyama? Nyewe mnadhani kwamba kipo kweli hicho kiyama? Anauliza kwa maskhara, ayana yaumul qiyama. Fa idha bariqa albasar, siku macho yatakapokuwa nuru imeondoka, haoni tena mtu, yamekuwa dhaifu, yameingia katika kishindo cha kushtuliwa kwa sababu ya haqatul qiyama. Fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar, na nuru ya mwezi nayo ikaondoka. Wajumia ash-shamsu walqamar, na mwezi pamoja na jua zikakusanywa, viumbe viwili hivi vikawa ni vyenye kusitishwa kufanya kazi zake za kawaida. Jua likakosa kutoa mwangaza wake na mwezi ukakosa kufanya kazi yake kama kawaida, jua likakosa kuleta faida kwa wanadamu kama ilivyokuwa, sababu na jua lina faida yake, ndani yake kunapatikana nini? Vitamin D au vitamin D ambayo binadamu inamwezesha, inamfidisha kwa kupata nguvu katika mifupa yake, mifupa ikawa na nguvu, na vile vile kucha za mikono yake zikawa ni strong kwa sababu ya vitamin D ambayo kwamba inapatikana kutoka katika miale ya jua. Kwa ajili hiyo nayo nuru ya mwezi na ya jua vitakosekana kwa siku hiyo, vitakosekana. Sasa iulize mwanadamu, fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar, ay wa khusifa nuru ash-shamsi wal-qamar wa jumia ash-shamsu wal-qamar, vikakusanya viumbe vikubwa vyote viwili hivi. Yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar, atatokea sasa mwanadamu asimame ajiulize wapi kwa kukimbilia. Anauliza sasa, alikuwa akisema ayana yaumul qiyama, lini itakuwa siku ya kiyama? Upuzi tu, hakuna kiyama, hakuna chochote. Sasa siku hiyo akiona mambo yamekuwa kweli, hata kama yuko katika kaburi lake anatoka, mambo yamekuwa kweli, atauliza aina almafar, jamani, nikimbie kwa kukimbilia wapi? Njia gani nitasevu nafsi yangu nikimbie nisikutikane na balaa kama hizi? Aina almafar? Anambia kalla la wazar, hakuna kukimbilia. Ila rabbika yawma idhin almustaqar, siku hiyo unakwenda kwa Mola wako na utatulia kwa Mola wako, utulivu na mwisho wa safari. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, hapo ndo mwisho wa safari ya kiyama. Fayujzi bi ahli aljannati jannata wa bi ahli an-nari an-nara, hapo Mwenyezi Mungu aamue watu wa peponi waende huko na watu wa motoni waende huko. Kisha anadi, mwisho wa kunadi, ya ahla aljannati khuludun bila maut wa ya ahla an-nari khuludun bila maut, enyi watu wa peponi kaeni huko bila ya kufa, na enyi watu wa motoni kaeni huko bila ya kufa. Labithina fiha ahqaba sayamkuthuna fi nnari qarnan ba'da qarnin la yamutun. Na watu wa peponi vile vile wanaishi milele kwa milele, hakuna tena stage ya kuondoka peponi au motoni kwenda sehemu nyingine. Sasa huoni kwamba kuna safari ndefu ambayo haina mwisho wake baada ya sisi kuondoka hapa? Aina almafar? Atauliza nikimbilie wapi? Kalla kalla la wazara ila rabbika yawma idhin almustaqar.
Yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhar, siku hiyo atapewa habari yote aliyoyatanguliza na ya kuyachelewesha, atapewa buku lake asomeshwe, ambiwe angalia, hadha ma qaddamtahu wa hadha ma akhartahu. Yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhar, aloyakadimisha na aloyaakhirisha. Bali linsanu ala nafsihi basira, na huyu mwanadamu anajijua thika steji gani au yuko katika ulimwengu gani, ulimwengu wa maovu au ulimwengu wa mazuri, mwenyewe anajua na anajijua vizuri kwamba yeye anafanya kizuri au kibaya, kwa sababu Mungu jahazahu bilaqli wa ja'alahu mumayyizan yumayizu baina alkhabithi wattayib. Kwa hiyo bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, japo atatoa udhuru wowote, anajijua yuko katika hali gani. Kwa hiyo idha samau nfatarat, zamani mbingu zitakapopasuka. Ayu yaumin hadha? Yaumu lqiyama. Infatarat, zitapasuka siku ya Kiyama, zianze sasa kutoka katika hali yake ya kawaida iwe sasa katika hali nyingine. Anasema nini Allah? Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, anasema atabadilisha material hizi za mbingu na ardhi, zije material nyingine ambazo sio hizi tulizozizoea. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar, watu wote waende mbele ya Mwenyezi Mungu mmoja mtenda nguvu. Thumma madha? Watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad, utawaona watu waovu siku hiyo wamefungwa katika masilsil na vyuma, wamefungwa kama vile mahabusu walivyofungwa pingu, wanapelekwa. Muqarranin fil asfad, wamevaa nini? Sarabiluhum min qatiranin wataghsha wujuhahum nnar, nguo zao ni sawasawa na lami, material ambayo inaukaribisha moto kwa usahali sana. Yani unapokuwa umevaa material ya nguo ile, moto uko mbali, lakini unafuata kama vile petroli, unafuata kwa haraka, unakuvamia. Ndio sarabiluhum, nguo zao min qatran, inatokamana na mada hii, material hii ambayo ni sariul ishtial, haraka sana inapata moto, ndio wamevishwa ili moto uwe karibu na wao zaidi kuliko kitu chochote kingine. Sarabiluhum min qatiran. Tena zaidi hayo nini? Wataghsha wujuhahum an-nar, na wanafunikwa nyuso zao na moto. Hiki kiungo ni kitakatifu. Sasa kinapoadhibiwa hicho kwanza, ina maana umekipeleka katika sehemu ambayo hukupangiwa kukipeleka huko. Kwa hiyo idha samau nfatarat, hii mbingu tunayoiona nzuri ambayo Allah katuambia farji'i albasar hal tara min futur, itakuja siku atazichana chana kwa sababu wakati wake umekwisha, inaondoka blue sky ile imekwisha. Fa idha inshaqqat as-samaa, fa idha inshaqqat as-samaa'u fakanat wardatan kaddihan فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Allah anasema فإذا انشقت السماء, siku hizo itakapopasuka mbingu, katika Suratu Rahman, فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان, itakuwa nyekundu kwa sababu ya kivumbi cha siku hiyo, kama mfano wa ngozi au kama mfano wa wardi lililokuwa lekundu. Lakini mfano wa ngozi unakuwa mfano wa asili, kwa sababu siku hiyo itakuwa tena haina uzuri ambao tunauona sisi, liannaha inshaqqat, kwa sababu imechanika chanika. Fa yaumaidhin, siku hiyo, la yusalu an dhanbihi insun wala jan, hataulizwa mtu dhambi zake mwanadamu wala jini. Allah anajua kila kitu. Yani baada ya mbingu kuchanika, lakini baada ya hapo kuna kuulizwa. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, lakini anauliza liyuqima alhujja, anataka kusimamisha hujja.
Anasimamisha hoja iwe binadamu hana la kusema mbele yake, ndipo atakapokuja kumuuliza katika steji ya mwisho. Lakini idha inshaqqati samau, itakapochanika pale, la yusalu an dhanbihi insun wala jan, pale hakuna kuulizwa, mbingu inapasuka. Itakuwa yaumaidhin wanshaqqati samau fahiya yaumaidhin wahiya, duni kabisa, dhaifa. Malaika wanazunguka huku na kule, watakaokuwa wamebakia. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, na watakaobakia ni hao tu, aina nane ya malaika na wale malaika wanne wakubwa wakubwa. Wengine wote wamekufa pamoja na sisi wanadamu baada ya hapo, baada ya vituko hivyo kutokea. Kwa hiyo mbingu itachanika Waislamu, na haichaniki isipokuwa kwa mambo makubwa, na jambo kubwa siku hiyo ni Kiyama. Sikiliza katika Suratul Furqan, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami fanuzzila almalaikatu tanzila. Ndio siku ya kuchanika vile vile mbingu. Yawma tashaqqaqu as-samaa, siku ya kuchanika mbingu. Fanuzila bilghamami fanuzila almalaikatu tanzila, malaika wanashushwa, wanateremka mteremko, safu baada ya safu, mwingine baada ya mwingine, wanashuka malaika. Kutakuwa na nini siku hiyo? Almulku yawmaidhin alhaqqu lirrahman, ufalme wa haki siku hiyo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Arrahman. Ndio maana atakapouliza baada ya yote, aina aljababira, aina almuluk, aina abnau almuluk, aina alladhina kanu yakuluna rizqi wa ya'buduna ghairi, wako wapi wafalme? Wako wapi watoto wao? Wafalme kwa sababu wao ndio walikuwa wakiona wanamiliki ulimwengu, hakuna wanachokihitajia isipokuwa wanacho. Kazi yao kuamrisha wao na kutuiwa au kukataza kusikilizwa, mpaka wakajisahau wakajiona kwamba wako katika daraja ya Mungu. Mwenyezi Mungu anauliza sasa, aina hum, wako wapi wale walikuwa wakichukua cheo changu wanajivisha wao? Aina almuluk, wako wapi wafalme wa abnauhum, na watoto wao wa kifalme, wakiona ulimwengu ndo wao, wameumba wao. Liannahum yaamuruna fayutaun wa yanhauna fayusmaun. Wako wapi abnauhum? Aina almuluk, aina aljababira, wako wapi mutakabbirin, wako wapi wale wajeuri? Aina abnauhum, na watoto wao wako wapi? Aina alladhina kanu yakuluna rizqi wa ya'buduna ghairi, wako wapi walikuwa kila riziki yangu lakini ibada wanamfanyia mtu mwingine asiyekuwa Allah? Hawa wote wanatafutwa siku hiyo. La mujib, sio kwamba Mungu hawaoni, anawatafuta, anawapa challenge, anawapa challenge. Aina hum, uko wapi ufalme wao? Uko wapi ukubwa wao? Uko wapi mulku wao, uongozi waliokuwa nao na kila nguvu walizokuwa nazo na sultani na jeshi na kila kitu walichokuwa nacho katika ulimwengu, wako wapi leo? Hakuna mtu atakayejibu. Mwisho nauliza, limani almulku alyawm, sasa ufalme ni wa nani leo? Lillahi alwahidi alqahar, anajijibu mwenyewe, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu mmoja mtenda nguvu. Na akisimama mfalme yoyote siku hiyo, maneno nitakayoyasema ni haya: wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Akisimama tunapewa kitabu kwa mkono wa kushoto, kisha ataona maangamivu, aseme ndo ufalme wangu ulivyonifanya hivi, halaka anni sultania. Allah mwambie malaika, khudhuhu faghulluhu, mchukweni mtupeni katika moto wa jahannam. Thumma fi silsilatin 70 dhira'an faslukuhu, fungeni na masilsili yalokuwa kiwango cha 70 dhiraa, faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim. Alikuwa haamini kama yupo Mungu huku, atahesabu kila kitu, Na kila kitu kinarudi kwake. Alikuwa haamini hayo, akiona ufalme wake, akiona kwamba yeye vile anavyosema na kusikilizwa ndo kamaliza kila kitu, mpaka kamsahau alomuumba. Yuko wapi sasa? Hebu mleteni. Waislamu ni kwa sababu baada inshiqaqi sama almulku yawmaidhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman ala alkafirina asira. Na siku hiyo itakuwa kwa makafiri siku nzito mno, itakuwa siku nzito mno kwa makafiri. Saala sailun bi'adhabin waqi lilkafirina laysa lahu dafi', ni siku nzito mno. Ya ayuha almuddathiru qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir faidha nuqira fi nnaqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir. Kikisimama kiyama siku hiyo ni siku kubwa. Allah anasema ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri haitakuwa siku toto hiyo, haitakuwa siku nyepesi kwao, kwa makafiri walokaidi amri za Mungu hapa ulimwenguni na kuishi system ya maisha wanayoyataka wao, wakahalifu Uislamu na system alotaka Allah alosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri haitakuwa siku nyepesi. Kwa hiyo wakana yawman ala alkafirina asira. Siku gani hiyo? Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, ni siku atakaokamata vidole vyake dhalim, aume vidole vyake kwa majuto makubwa. Anauma vidole kwa kuwa kaona kitu ambacho kwamba ni muhimu kakiacha kukifanya, anajutia. Lakini anna lahu nadama, anna lahu dhikra, kumfae nini kujuta siku hiyo? Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Siku hiyo atanadi na hasira zote na majuto yote, aseme laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, bora ningechukua sunna ya mtume mimi nikawa nyuma nikawa namfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, bora ningechukua njia ya mtume. Na njia ya mtume ipi? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Njia yangu ndio hii, alislam peke yake, hakuna nyingine visubula, hakuna vichochoro, hakuna njia ya mkato kufika kwa Allah salama, hakuna abadan, isipokuwa njia moja tu, njia alokuwa kaifuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ya hapo njia nyingine zote zitakuwa njia batil. Sasa tanadi ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu, bora nisingemchukua rafiki mtu fulani. Faqad adallani, huyu mtu ndolo alipoteza mimi, akanitoa katika njia ya haki kanipeleka katika njia ya batil. Ani dhikri, tena ule udhikri ulipokuja na uongofu na Qur'an baada ya kunijia. Na shaitani sasa anamlaumu, wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na shetani amekuwa mdhalilifu, amekuwa mtu mpotoshaji wa wanadamu. Sasa anamsingizia shaitani hapa, na shaitani ataibuka naye aseme la talumuni, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, laumuni wenyewe nafsi zenu. Mimi sikuwapigia debe muje kwangu, sikukuiteni, wenyewe mlinifuata. Kwa hiyo mimi msinilaumu leo, laumuni wenyewe nafsi zenu. Hiyo ndo siku ya siku Waislamu. Siku gani sasa? Ila samaa nfatara, siku mbingu itakapochanika. Wa idha alkawakibu intatharat, na zamani nyota zitakapopukutika. Sasa kupukutika kwa nyota kunafuatia baada ya mbingu kuchanika. Na masafa kati yetu na mbingu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kawauliza Waislamu, Katika hadithi anapokea Abbas ibn Abdul Muttalib, Mtume akauliza, atadruna kam bainana wa baina samaa, mnajua kati ya mbingu na ardhi kuna masafa gani? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia bainana wa baina samai dunya masiratu 500 am, kati yetu na dunia au kati ya mbingu na dunia ni mwendo wa kwenda miaka 500. Wale wakasema subhanallah, miaka 500 kwa safari ya kafila, safari zao walizokuwa wakienda wao labda za ngamia, miaka 500 unakwenda hujafika. Mtume akawauliza ndio, na msishangae zaidi ya hilo, atadruna kam baina samai dunya wallati taliha, mnajua ni masafa gani kati ya mbingu ya dunia, yani hii tunayoiona na nyingine inayofuata? Wakasema la. Akasema bainahuma masiratu 500 am, kutoka katika mbingu ya kwanza mpaka ya pili masafa ya kutembea au kwenda safari ya miaka 500 vile vile mpaka kufika mbingu ya saba. Na hivi vyote ni viumbe vidogo sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema masamawatu saba. Mtume anasema katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud, masamawatu saba wama al-arduna saba, haikuwa mbingu saba wala ardhi saba inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, illa kasab'i darahim, isipokuwa kama shilingi saba ulqiyat fi turus, zilizowekwa katika ardhi. Ni kama shilingi saba, ni kama dirham saba, mtu azichukue azitie katika sahani kubwa lile watu wanaloandalia na biriani, atie shilingi saba pale. Ni vitu dhaifu sana mbele ya Allah. Anasema mbingu na ardhi naziona kama hivyo, ni makhluqat ambayo kwamba ni vikubwa kwetu sisi, lakini kwake ni vitu dhaifu sana. Sasa atavichana kwa anavyotaka yeye mwenyewe siku hiyo. Vyote vikichanika, mbingu nyota zinapukutika, sayari zote hazifanyi tena kazi. Na kuna masayari makubwa kuliko hii ardhi tunayoishi mara zaidi ya 30, ni mara kubwa sana, na manake Mushtari ni miongoni mwa sayari kubwa, nalo litapukutika. Sasa viumbe wa ulimwenguni wanajiuliza aina almafar. Wa idha albiharu fujirat, na zamani ardhi zitakapopasuliwa vile vile, yani ardhi, yani bahari zitachanwa. Bahari zikichanwa zinaungana zote, zinakuwa bahari moja. Yani bahari sasa hivi ziko mbali mbali na zile majina yake, hii tunaita Bahrul Ahmar, ile Mediterranean Sea, hii ni Bahar Pacific, ile Bahrul Muhit al-Hadi, hii Bahrul Hindi Ocean, Indian Ocean. Bahari hizi zote anasema zitachanwa, yani ule ukingo wa bahari hii na hii utapasuliwa, iwe zote zinakusanyika, iwe ni bahari moja. Kwa hiyo ulimwengu wote uwe maji, zote bahari iwe ni bahari moja tu katika ule. Kwa hiyo wa idha albiharu fujirat, zinasema bahari zitakapokutanishwa zichanwe zote ziwe bahari moja, hakuna tena uhai hapo. Wa idha alquburu bu'thirat, na wakati huo makaburi yatafufuliwa, yani yatatolewa waliokuwa wanaishi mle ndani, watu wote waanze kutoka sasa, kilichokuwa ndani ya makaburi kiwe juu yake. Sasa hivi vitu vyote vitakuwa siku ya Kiyama. Sasa nini jawabu alqasam? Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Binadamu atajua siku hiyo alichokifanya mbele au alichokifanya nyuma, alichokikadimisha au alichokiakhirisha. Alimat nafsun ma qaddamat wa akhar, nafsi itajua ilichokitanguliza au kukichelewesha. Sasa suali linakuja, Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu kiumbe bora, tena fi ahsani taqwim, katika umbo bora, wazawadahu bila aqli, akampa akili ya kutofautisha kizuri na kibaya. Sasa kwa nini anapotea? Anaulizwa suala hili, ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim, ewe mwanadamu, ni kipi kilichokughuri, kipi kilichokubabaisha, kipi kilichokutoa katika kumthamini Mola wako mkarimu mpaka ukamwasi? Ma gharraka bi rabbika al-karim, wewe unaitwa binadamu bora, kiumbe bora, mwenye akili na nguvu na uwezo. Sasa hebu nieleze, ma gharraka, kipi kilichokughuri bi rabbika al-karim, ukamsahau Mola wako mkarimu? Tena Mola wako huyo ana fadhila juu yako, alladhi khalaqaka, alokuumba, fasawaka, akakuweka sawa, faadalak, akakuweka sawa kiungo baada ya kiungo, fasawaka faadalak, Taadili na taswia ya vile viungo ambavyo Mwenyezi Mungu kampa mwanadamu. Tena mwanadamu kila akijiona anajiona kwamba kweli ilikuwa jicho ni munasib liwe hapa, lisichukuliwe jiwe likawa jicho likawa nyuma ya kichwa. Unaonaje macho angekuwa huku, au pua ikawa huku, au mkono mmoja ukawa mrefu mmoja ukawa mfupi, au mwanadamu mguu mmoja ukawa una vidole 5 mwingine una vidole 15. Yaani Mwenyezi Mungu anataka kukuleta akwambie khalaqaka, amekuumba, fasawaka, akakuweka sawa, faadalak, akawa na itqan, akakufanya mzuri kabisa wa viungo, ikawa hakuna kilichokuwa kiko tofauti na mwenzake. Fi ayi suratin, katika sura yoyote, mashaa, aliyopenda Mola wako, rakabak, amekupa sura hiyo. Yani kama ni sura ya ami, ni sura ya mjomba, ni sura ya mama, ni sura ya kaka, ni sura ya baba, ni sura nzuri, ni sura ambayo watu wanaiona ni mbaya, lakini Mwenyezi Mungu anasema ahsanu taqwim, kakuumba vizuri mno, vizuri sana, kakuumba vizuri sana kwa sababu ya mubalagha ya kalima ahsan taqwim. Kwa hiyo alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, na katika qiraa faadalak, fi ayi suratin ma shaa rakabak, kalla bal tukadhibuna biddin. Haya yote mwisho Mwenyezi Mungu anasema mukome, msifikirie machafu, wala msiwe ni wenye kuona kwamba kiyama hakitokuwepo. Kitakuwepo, lakini nyie mna tabia ya kukadhibisha habari ya kiyama. Tukadhibuna biddin, siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, na nyinyi wanadamu mujijue kabisa kwamba kulia na kushotoni kwenu munao malaika wawili wenye kuhifadhi matendo yenu. Hamwachwi hivi hivi. Mimi na wewe sasa hivi tumekaa. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini? Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Idh yatalaqa almutalaqiyani, wakati wanapopokea wapokezi wawili, anil yamini wa anil shimali qa'id, upande wa kulia na upande wa kushoto wamekaa kitako. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kilima chochote anachokisema mwanadamu isipokuwa kilima kile kinapokewa na wasubiri wenye kusubiri, wangojeaji, raqib na atid, malaika wawili. Unatoa kilima chochote kinahifadhiwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban, na kila kitu tunakidhibiti kwa kukiandika. Kwa hiyo ma yalfidhu min qawlin, hakuna kauli yoyote anayosema mwanadamu illa ladayhi raqibun atid, isipokuwa inahesabiwa, inaandikwa. Sasa hili daftari la malaika wa huku anaandika mazuri yako upande wa kulia, na huyu wa kushoto anaandika machafu yako. Kila kitu recorded. Alafu amali zile zinarufaishwa. Bwana Mtume katika kupelekwa amali anasema yanzilu kulla yaumin malakani minas samaa, siku zote wanashuka malaika wawili kutoka juu, na malaika hao wanaomba dua. Dua yao wanayoiomba wanasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe mwenye kusaidia dini na mwenye kutoa kilichokuwa chake badala ya kile alichokitoa. Allahumma a'ti mumsikan talafa, na mpe bakhili hasara katika kile alichokizuia. Hawa ni jumla ya malaika ambao wanakuja kusupport malaika wengine ambao wako wanafanya kazi zao hapa ulimwenguni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi katika siku ya kupelekwa sasa jumla ya amali zote zinazofanywa ulimwenguni huwa ninafunga.
Ili amali zangu zipelekwe zote zilizorekodiwa katika hali ambayo mimi mwenyewe niko katika ibada kubwa, ibada ya kufunga. Hili lilikuwa jawabu la suali lililoulizwa Mtume, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi? Akasema yaumul ithnaini yaumun wulidtu fi, siku ya Jumapili ni siku nilozaliwa. Wa yaumul khamis yaumun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, ni siku ya kupelekwa amali zote za wiki kurufaishwa kwa Mwenyezi Mungu. Wa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi napenda amali zangu zikipelekwa niwe nimefunga kwa siku ile. Kwa hiyo hizi amali zinarekodiwa na turadu au amama Allah, zinapelekwa, Mungu anaziona. Kazi yote ya kuhifadhi na rekodi yote ni raqibun na atid. Allah anasema tena, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafadhatan, na yeye ni mtenda nguvu kwa waja wake na amewapelekea wale wenye kuhifadhi mambo yao, yani malaika wawili, raqibun na atid. Kaburini wapo wawili, Munkar na Nakir, na hapa ulimwenguni wewe una wawili, Raqibu na Atid. Kwa hiyo hawa wana kazi ya kuandika, wale wana kazi ya kwenda kukuuliza. Hawa wote tulioambiwa ni wajibu wa Muislamu kuamini. Mtu akitia shaka habari hizi kwamba mbona si waoni, akitia shaka juu ya habari hizi hana chembe ya iman. Kwa maana hiyo anakuwa kafir, kwa sababu kakaidi yale aliyotolea habari Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna bwana mmoja alikuwa akikaidi habari ya malaika, yani anasema kaburini bwana, nani alokwenda akarudi akaona Munkar na Nakir? Hamna kitu chochote. Basi siku hiyo, manake watu majaili, unaweza kupita sehemu kwa na watu wanabishana kitu ambacho kwamba atfahil asbab, kitu hakina maana yoyote kukijadili. Sasa mengine yana uzito fulani wanaoyajadili, yanawakufurisha wenyewe bila ya kujua. Sasa siku hiyo wanajadili, basi hebu nichimbieni kaburi, niingie kule ndani, munifungie juu, nikae. Kama wakija kweli mtaamini habari hii, kama wapo malaika Munkar na Nakir. Kama hawakuja itabidi nikupeni habari yake. Eti unafika mjadala mpaka achimbiwe kaburi, aingie kule ndani, awasubiri Munkar na Nakir. Basi wenzake akamchimbia kaburi, akamuingiza kule ndani. Amekaa usiku anawasubiri, mbona hamna mtu? Anasubiri malaika Munkar na Nakir. Sasa siku hiyo alikuwa anapita mchungaji pale, anachunga ng'ombe zake. Sasa kwa bahati nzuri yule mchungaji alikuwa na rungu kubwa la kuchungia ng'ombe wake. Sasa usiku wa kiza hakuliona lile shimo, ikabidi atumbukie mule ndani. Alipotumbukia tu akaangukia mtu, na yule bwana alikuwa ameshapata usingizi kidogo. Aliposhtuka anaona mtu juu yake, na yule bwana alipoingia akahamaki, huyu bwana ndo alochimba shimo, ikabidi yuko humu ndani. Basi alianza kumrushia marungu yale ya kichwa. Yule bwana akatoka mbio, bwana nimeamini kweli wapo Munkar na Nakir. Akarudi mbio kule, naambia wenzake, jamani kweli Munkar na Nakir wapo. Lakini ile ilikuwa ni mtihani tu anapewa wa ulimwenguni. Kaletewa Munkar kiumbe kama yeye, kabla ya Munkar yule mwenyewe original hajafika, kampiga kichwa kama mfano manake yale marungu ya Kimasai. Rungu anapigwa yule bwana mpaka akili imemtoka, akabelieve kwamba yule ndo Munkar na Nakir kweli kweli. Kenda kawapa habari wenzake, jamani msifanye mzaha, Munkar na Nakiri wapo kweli. Lakini huwezi kuwapata Munkar na Nakiri kama hujafa ukaingia katika kabri. Ni malaika ambao kwamba wao wako katika kaburi na kazi yao kubwa, baada tu ya wewe kuingia pale ndani, wenzako wakakuombea Allahumma thabbithu bilqawli thabit, wakaondoka wakarudi majumbani mwao. Sasa na wewe unapata uhai pale, ushapata uhai kwa mbali, sasa unawaona wanakuja. Wakishakuja wanakuja kwa vitisho vikubwa. Wakishakuja kwa vitisho vikubwa, masuala yao ya mwanzo yanatisha. Lakini kwa kuwa wewe ni mwema, utakuwa huna babaiko lolote, na utaona ni mambo ya kawaida, kwa sababu mtu mwema haogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakija wakikuuliza man rabbuka, wewe utawaambia Allahu rabbi. Man nabiyuka, Muhammad ibn Abdullah nabiyyi.
Wama dinuka? Alislamu dini. Ma kitabuka? Alquranu kitabi. Lianna suala haq, kwa sababu kuulizwa ni kweli, itaulizwa. Kwa hiyo utakapoyajibu masala haya yote matatu, wale watakuonesha njia ya motoni, wakwambia angalia kule. Utawaambia kwa nini sasa mnanionesha kule wakati mimi nimejibu maswali kama ilivyotakikana? Utamwambia hadha makanuka law annaka abadta ghaira Allah, ungekwenda huku wewe kama ungekuwa umemwabudu asiyekuwa Allah, lakini kwa kuwa umefanya matendo mema, fanzur ila alyamin, angalia upande wako wa kulia, fayara tariqan ila aljanna, mja mwema aone njia ya kwenda peponi, aseme alhamdulillah, allahumma aqif as-saa. Tamwomba Mungu aseme ya Rabbi, kisimamishe kiyama kwanza, nianze kutanaam na neema hizi hapa za ulimwenguni, kisimamishe kiyama ya Rabb. Akiwa ni mtu mwovu, wanamjia Munkar na Nakir, wamuulize man rabbuka. Bwana Mtume anasema fayaqulu ha ha la adri, atasema huyo simjui mimi. Mtume anasema fayadribuna alayhi darbatan law anna ad-darbata duribat jabalan lasara aljabalu turaban, wampige na rungu lile kichwa chake, kichwa kile kisawajike, lau kama dharba ile ingepigwa jabali kubwa lingekuwa mchanga lote. Kinapigwa kichwa ambacho hakifiki hata robo kilo, kinapigwa, kila kikipigwa kinarudi kama kilivyokuwa. Anauliza swala la pili, man nabiyuka? Fayaqulu ha ha la adri, fayudrab. Wama dinuka? Fayaqulu ha ha la adri, fayudrab. Kila anapopigwa anakwenda anarudi, anapigwa anakwenda anarudi, mwisho akishakuwa maswali yote kaulizwa bila ya majibu, anaambiwa sasa haya, unzur ila al-yamin, angalia upande wa kulia, fayara tariqan ila aljanna, aone njia kwenda peponi. Aseme ba nimepata kipigo lakini nakwenda peponi. Aambiwe la, huku sio kwako, hadha makanuka law annaka ata'ta Allah, huku kungekuwa sehemu yako ya maisha kama ungemtii Mola wako. Ama wa annaka kad kafarta billah, ama wewe ni kafiri mkubwa. Fanzur ila shimalik, angalia kushoto kwako. Fayandhuru ila shimal fayara naran tataajjaj, aone moto unaunguruma, unamwita kwa jina lake, taala ilayya ya fulan, unamwita. Hapo atakapoona moto aanze kusikia joto lake, atasema Allahumma la tuqimi saa, ewe Mwenyezi Mungu usikisimamishe kiyama, kije haraka haraka, bora nende moto huo mwingine kuliko huu ninaopata hapa karibu. Kwa hiyo hizi zote ni natija ya matendo ya watu watakokuwa wanaishi katika ulimwengu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatuambia katika maisha yetu yote tunaishi, lakini tuna malaika wawili watunzi wa amali zetu, na hili ndo saifa utakalopewa siku ya Kiyama. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abu Huraira anasema watu hawa watakapoletwa mbele ya Mwenyezi Mungu watamuomba Mungu, wamwambie ya Rabbi, sisi tunataka kukuambia kwamba matendo tulioandikiwa katika masaifa yetu hatukuyatenda wala hatufahamu kwa nini yamekuwa ndani wakati sisi wenyewe hatuyajui. Mwenyezi Mungu atawaita malaika wawili, Munkar na Nakir. Ya malaikati hal katabtuma ma lam ya'malhu abdi, je, mumeandika mambo ambayo hakuyafanya mja wangu? Kweli mnamdhulumu mja wangu vipi? Na nyie kazi yenu ilikuwa ni kuandika kile anachokifanya, mbona mkaandika ambacho hakukifanya? Wao watasema subhanaka ya rabbana, utakatifu ni wako ewe Mola wetu. Ma yanbaghi lana an naktuba illa ma fa'alahu abduk, haiwezekani kwetu sisi kukuasi, sisi tunakiandika kile alichokifanya mja wako. So malaika anasema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hakuna kabisa njia ya malaika kumwasi Mungu, sababu ni maasumin. La ya'suna Allah, hawamwasi Mungu. Vipi wataandika kitu ambacho mja hakukifanya? Sasa watasema sisi tumeandika alichokitenda ya Rab. Mja yule anasema la ya Rab, wananionea mimi, sikuyafanya hayo. Mwenyezi Mungu atamuuliza sasa, unataka tufanye nini sisi? Na hakika mimi ushahidi huu wanaotoa unakuwa unakwenda kwako wewe ya Rab, kwa sababu wewe ni jaji na mimi ndo mhukumiwa.
Sasa itakuwaje mashahidi wanatoka upande wako? Mashahidi watoke upande wangu mimi, wanitetee mimi, sio wanatoka kwako wanazidi kuyafanya yale unayoyataka wewe yakamilike. Eti anabishana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema yauma yajma'uhumullahu jami'an yahshuruhum jami'a, siku atakapowakusanya Mwenyezi Mungu wote. Fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, wamwapie Mungu kama wanavyokuapieni nyie duniani. Waseme wallahi ya Rabbi, sisi hatukuyafanya haya, na hali wameyafanya. Mwenyezi Mungu atauliza malaika, nyie kama hamuwataki mnawataka mashahidi watoke wapi? Waseme tutoke sisi wenyewe kwa upande wetu, labda mke wangu au ndugu yangu au mjomba wangu, mtu katika karibu wa jamaa zangu. Mwenyezi Mungu amwambie sasa, sikiliza, nitakuletea zaidi ya jamaa yako, mdomo wako nitaufunga, vianze kuzungumza viungo vyako. Allah anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Miguu na mikono ndo izungumze, itoe ushahidi. Bwana, walichokiandika malaika wa Mungu ndicho walichokifanya, usibishe bure. Miguu itoe statements za mikono. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alai, waziulize ngozi zao, mbona mnatolea ushahidi? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Wa hiyo ya ayuha linsanu, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, ni kipi kilichokughuri kwa Mola wako usimtekelezee aloyataka. Alkarim, tena Mola wako mkarimu, alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak, kakuumba akakufanya mzuri akakuweka sawa na uadilifu mkubwa katika maumbile, sura yoyote alopenda akakupa. Kalla bal tukadhibuna biddin, komeni, ogopeni, nyinyi mnakadhibisha siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, na hakika mbele yenu nyinyi muna malaika wawili wenye kuhifadhi matendo yenu. Kiraman, ni malaika wema. Katibin, tena ni waandishi. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua kila mnachokifanya, kila matendo mnayoyafanya wanayajua na wanayadhibiti. Ya'lamuna ma taf'alun. Siku moja Abu Hazim alitembea kwa Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan ni mmoja katika wafalme wa Bani Umayya wakubwa waliopita. Baba yake na ndugu zake wawili walikuwa wafalme, Sulaiman ibn Abdul Malik, Marwan ibn Abdul Malik, Hisham ibn Abdul Malik na shemegi yao Umar ibn Abdul Aziz. Huko mwisho au mwanzo wa haya yote alikuwa katika hali hiyo ya milki ya ufalme mkubwa. Sasa siku hiyo Abu Hazim alipoitwa katika jumba la Sulaiman ibn Abdul Malik, Sulaiman alimuuliza suali, akamwambia laita shi'ri, bora ningekuwa ninajua mimi Sulaiman, aina nahnu albashar, tuko wapi sisi watu, inda Allahi yauma alqiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuwa katika position gani? Bora tungekuwa tunajua kabisa. Sulaiman akamwambia unajua, Abu Hazim, usitamani, unajua we uko wapi? Akamwambia nitajua vipi? Akamwambia iftah kitab Allah, fungua kitabu cha Mungu utaona nafsi yako iko katika sehemu gani. Akafungua kitabu cha Mungu akamwambia fungua suratul Infitar, fungua suratul Infitar, yani idha samaa infatarat. Akaifungua akamwambia isome aya hii, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Ushajiona uko wapi? Anamwambia mfalme, umejiona uko wapi? Innal abrara lafi na'im, hakika watu wema watakuwa katika neema. Wa innal fujjara lafi jahim, na hakika waovu watakuwa katika jahim. Yaslaunaha yauma ddin, wataishi katika moto siku ya malipo. Kwa hiyo umejiona uko wapi? Kama wewe mwema uko hapa, kama wewe mwovu uko hapa. Na binadamu tumesema bali linsanu ala nafsihi basira, unajijua mwenyewe uko katika grupu ipi. Abu Hazim akauliza fa aina rahmatullah? Sulaiman akauliza aina rahmatullah, basi iko wapi rehma na masikitiko ya Mwenyezi Mungu?
Itakuwa wapi siku hiyo rehema ya Mungu kama watu watakuwa huku? Abu Hazim akamwambia rahmatullahi qaribun min almuhsinin, rehema ya Mungu iko karibu na wema. Watu wema ndio watoka karibu na rehema ya Mungu kuliko watu wote wengine. Kwa hiyo innal abrara la fi na'im wa innal fujjara la fi jahim yaslawnaha yawma ad-din wama hum anha bighaibin, wataingia katika moto wa jahannam. Wama hum, na hawatokuwa wao, anha bighaibin, hawatoghibu kabisa, wala hawatokuwa mbali na moto huo, hawatokuwa mbali kabisa na hawatoghibu hata mara moja. Wapo katika moto baada ya moto na ndani ya moto. Wama hum anha bighaibin. Wama adraka ma yaumuddin, ni kipi kitakachokujulisha wewe Muhammad, ni ipi hiyo siku ya malipo? Siku hiyo ni siku gani? Yauma la tamliku nafsun linafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, ni siku ambayo nafsi haitoweza kumsaidia nafsi mwenzake. La tamliku nafsun linafsin shay'a, nafsi haitomiliki kwa nafsi nyingine kitu chochote. Mimi sina uwezo wa kukusaidia wewe na wewe huna uwezo wa kumsaidia mwingine, labda kwa amri ya Mungu. Amwambie mtume wake ipatikane shafaa kwa wale watakaohusika, lakini yaumaidhin la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Ndo mtume kamwambia binti yake, mpaka binti yake Fatima, kwa sababu mtume sala salam anataka kuonesha mfano, wasije watu wakaona baba ana cheo fulani, mimi nikawa nina haki ya kufanya kitu fulani. Mtume anamwambia binti yake, ya Fatima i'mali, ewe Fatima fanya matendo mazuri, fa inni la ughni anki min Allahi shay'an, mimi sitokufaa wewe na kitu chochote siku ya Kiyama. Sasa itakuwa zaidi ya hapo. Baba anamwambia mwanawe, mimi ni mtume, naam, lakini utume wangu mimi hautokufaa wewe. Kwa hiyo i'mali, fanya kazi. Siku moja aliiba mwanamke sharifa, aliiba mwanamke aliokuwa kidogo ana kabila tukufu la watu wa Maka. Sasa watu wakaogopa kumsimamishia hadi, kumkata mkono, kwa sababu mkono mtu anakatwa baada ya kuiba, hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Lakini watu wanaojiona wanajua sheria zaidi ya hizo wanasema huu ni uvunjaji wa haki za binadamu. Waliposema mtu asikatwe mkono, wakajiona wana huruma sana, kwamba tutamkataje mtu mkono, tunavunja haki za binadamu. Ukakithiri wizi, watu wakawa wanaiba mpaka watu wanaiba kila kitu na kila kukicha. Matendo ya kuiba yanazidi na wizi mbaya wa robbery. Mtu anakuja na silaha anakuchukulia roho yako na mali yako. Si nyinyi mlikuwa mnasema wizi una ukataji wa mkono ni kukata haki za binadamu, mnawasikitikia. Mungu alikosea aliposema wasariqu wasariqatu faqtau aydiyahuma, mwizi wa kike na wa kiume wakateni mikono yao. Alikosea? Nyinyi ndo mkawa ndo arhamu lilinsani min Allah, muna huruma zaidi kwa mwanadamu kuliko Mungu, mkasema inakaidi haki za binadamu. Basi wizi ukazidi na wizi wa mabavu umezidi na ukazidi zaidi ya pale. Sasa nini solution? Kurudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ilipoambiwa kwamba mzinifu wa kike na wa kiume wauawe, kama ni muhsinin, kama ni watu waliokuwa wameshaoa au kuolewa, au kama ni kijana apigwe mijaledi 100, wakasema pia hii haki za binadamu zinakiukwa, atauawaje mtu? Tunamsikitikia, asiuawe. Zina ikawa ni kama mfano wa kunywa maji usiku mchana, hatimaye ugonjwa hatari ukaingia natija ya zina. Angalia, Mungu anatuonesha kama tutakuwa mbali na sheria zake, daiman kutakuwa na corruption, daiman kutakuwa na matatizo ambayo hayana mwisho, mpaka tutakaporudi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aliiba mwanamke wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona ana sharifa, mimi mtu alikuwa kabila langu tukufu. Basi watu wakataraddad, wakasema tumkate mkono huyu, haiwezekani bwana, huyu katika kabila fulani fulani, huyu hakatwi huyu. Lakini tumwambieni Mtume, tutakuwa tunakaidi amri ya Mungu.
Labda tumuombe Mtume amuombee huyu asikatwe mkono. Sasa nani atakaye kwenda kumuomba Mtume? Wakasema yupo Usama ibn Zaid ambaye ni mtoto wa Sayyiduna Zaid ibn Haritha alikuwa kipenzi cha Mtume. Sasa huyu kwa kuwa ni kipenzi baba yake na yeye ni kipenzi cha Mtume, mwacheni yeye akazungumze na Mtume, lakini mwanamke asikatwe mkono. Kenda Usama ibn Zaid kaambia Rasulullah, ashfa'u laha, namuombea, muombee huyu asije kikatwe mkono mwanamke huyo sharifatun. Bwana Mtume akakasirika, hata marra wajhuhu, mpaka uso ukabadilika ukapiga wekundu. Bwana Mtume saa salam akahamaki, hajawahi kuhamaki kwa Usama ibn Zaid siku hiyo. Akamwambia, ya Usama, atashfa haddan min hududillah, unaomba tuepushe hadi miongoni mwa hadi za Mungu, sheria ya Mungu isisimamishwe kwa mtu. Unakuja kumwombea mtu asisimamishiwe sheria ya Mungu juu yake. Akamwambia, waimullah, na apa kwa Mwenyezi Mungu mimi Muhammad, lau anna Fatimata binti saraqat laqata'tu yada, kama mwizi angekuwa binti yangu Fatima ningesimama nikamkata mkono. Wacha huyu, kuna zaidi ya Fatima binti yangu mimi? Kuna sharifa kuliko Fatima binti Muhammad? Alomchukua Fatima upande huu na Ali upande huu na Hasan na Hussein, akasema Allahumma haulai ahli baiti, hawa ni watu wa nyumbani kwangu ambao Mwenyezi Mungu asema aondoshe rijsa an ahli baiti. Kuna zaidi ya hawa? Basi kama angeiba Fatima namkata mkono. Huyu ni Muhammad. Na mtu ukizoea kuiba ndo anaiba tu. Wezi, ukiona mtu kakamatwa siku hiyo, Waswahili wanamsema, wanasema siku 40. Ndio Saidina Umar aliletewa binti mmoja kaiba, aliletewa kijana mmoja kaiba, Umar akasema akatwe mkono tu. Mama akaja akamwombea binti mtoto wake, akamwambia Umar, ya amira almu'minin, ufu anhu innahu saraqa li awwali marra, msamehe mwanangu kaiba kwa mara ya kwanza tu. Umar akasema sio mara ya kwanza, lau annaha awwala marra la satarahu Allah, ingelikuwa ndo mara yake ya mwanzo kuiba, Mungu angemstiri, asingekamatwa, angestiriwa na Mwenyezi Mungu huyu, pengine atarudi atatubu, lakini sio mara ya kwanza kuiba. Mama akasema la, kaiba mara ya kwanza huyu, najua mimi ndo leo kakamatwa, leo leo ndo kaanza, leo leo anakamatwa, msamehe asije kakatwa mkono. Omar akamwambia subiri, akamwambia ya ghulam astahlifuka billah, nakuapia Mungu, Mungu namweka haki baini wa bainik, huna njia ya kukwepa swala langu, kwa sababu Mungu ni shahid kwa hayo unayoyasema. Kam maratan sarakta qabla hadhihi, umeiba mara ngapi? Niambie ukweli wako mbele ya Mungu. Yule kijana akamwangalia mamake, akamwangalia Omar, akasema amma waqad istahlaftani billah, ama kwa kuwa umemweka Mungu mbele kati yangu mimi na wewe, faqad saraktu qabla hadhihi 17 maratan, nimeiba kabla hapa mara 17. Akamwambia mama, unasikiliza comments hizo? Mara ngapi kaiba? Leo ya 18. Wewe unasema mara ya kwanza. Kwa hiyo mwizi na mzinifu hata ukimwona wanakamatwa siku hiyo, ujue wameshamaliza masiku katika mambo machafu yale, wameendelea tena na tena, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anawapurulia tu. Pengine siku moja labda atapiga bautani mtu aseme Allahumma inni tubtu ilaika fatub alai. Na Mwenyezi Mungu ni karim, hata alipomwambia binadamu ma gharraka birabbik, hakusema birabbika alqahar, hakutumia neno hilo. Ni kipi kilichokughuri? Birabbika alkarim, kwa Mola wako mkarimu. Pamoja na kwamba umeghurika, lakini ukirudi kwake karimu, Mungu atakukirimu na atakupa unachokitaka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu yaghfir lakum. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا الغيث يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.